Kwanza mwe mnajua neno malkia. Neno malkia, mnajua malkia wa Uingereza jina yake nani?
Queen Elizabeth
Sasa kisha huyo malkia mnamuita Dogo Zuu ni malkia wa nani? Zuu ni malkia wa wapi?
wa hapa nyumbani kwetu.
Sasa mimi niko Faransa huko. Sasa mimi ndio malkia mwenye nakuya sasa kumpindua. Yaani mie mfasi yake mimi nakamata malkia Elizabeth. Yaani yangu mimi najulikana.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yo, mambo ni aje guy, ni Tennis Edone Mr. Akili Nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakometisha sana. Mbele ya kamera nimekuletea mdada mzuri sana, tunakwenda kupiga naye mawili matatu, mtakwenda kujua mengi kuhusu yeye. Vipi hali sister?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kidogo nikipandisha sauti.
Sasa niko fille, siko garçon.
Uko poa lakini?
Niko bien.
Mbona kama mnyonge mnyonge hivi?
Mimi natoka Mbusingi sasa hivi.
Ah, ndo tatizo.
Eh.
Vipi mambo mengine lakini?
Salama, tunashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Ya, watazamaji wa Benety Media wangependa kufahamu unaitwa nani kwa jina?
Eliza.
Liza ndo jina lako halisi?
Eh.
Jina la usanii labda ustar?
Lisby.
Liz B. Naam, Liz B, we ni mgeni hapa nyumbani kwetu. Vipi, unatokea wapi?
Natokea Uvira.
Uvira, DRC Congo, si ndio?
Eh.
Okay. Ya, Uvira ulikuwa unajishughulisha na kitu gani labda?
Mie niko femme forte.
Yeah.
Femme forte manake ni mtu mwenye anakuwa na fa kazi za mingi.
Okay.
Ah, lakini kazi yangu nilikuwa chuuza mapapa wa garçon ya wafie na watoto.
Okay. Okay.
Ah.
Ya, ni najua we ni Eliza Liz B, unafahamika kama mwanasanaa. Ulianza sanaa lini?
Nilianza depuis zamani, lakini nilianza depuis kunyumba.
Okay.
Seulement kunyumba tu walikuwa wananizuia zuia.
Of course.
Ah, sema ukianza ya muziki utakuwa malaya sijui vitu gani.
Yeah.
Nikaacha kwanza. Mesa nilikia huku njoo nikaendelesha.
Okay.
Yeah.
Kwa nyumbani wazazi wanaamini kuwa mtu akiwa mwanamuziki au mwanamke akiwa mwanamuziki anakuwa malaya?
Eh, ndio kisi wanasema yebo.
Okay.
Eh, lakini kumia hapana.
Wewe uamini hicho kitu?
Hapana, sikiamini kabisa.
Kabisa. Okay, na labda ulivyoanza kazi ya sanaa ni kama muda gani hivi?
Hapa hivi ama kuanzia depuis kunyumba.
Yeah. Kuanzia depu nyumbani.
Depuis kunyumba inakuwa na kamuda sasa, lakini hapa hivi ndio siyakuwa na siku za mingi.
Okay.
Yeah.
The way labda wakati upo uko nyumbani kuna miziki ambayo uliwahi kuimba imba nini?
Kutoa mziki alafu tukaposti tulikuwa tuyawai, lakini tulikuwa tunakompose nini vya vile.
Yeah. Okay.
Me gisi nikwambia familia ilikuwa nizuia hata kwenda ku studio.
Of course.
Eh. Me tunakompose kama kwa mashow tulikuwa tunaenda vya vile.
Yeah. Kwa we ulipoanzaga sanaa mpaka hivi hujawahi kuposti chochote?
Hapana.
Maybe.
Ndaposti hai sasa wananizuia nisiendi kwanza rekodi, kisha ndaposti wenye sikurekodi.
Okay. Yeah.
Lakini hapa hivi ndio mimi napata possibility juu mwenye niko naye hapa ananiruhusu, anasema kila mtu anapambania ndoto zake.
Yeah. Of course.
Eh, ndio vile.
Yeah, na vipi labda kuhusu account YouTube?
Niko na konte yangu niko nayo, lakini sio ya au fait sio sianza posti ya muziki, ni ya zamani na posti yangu ya burofa tu yenye mimi nafaka mpeke.
Yeah.
Eh.
Maybe labda tuseme kwenye mitandao mingine yako ya kijamii like Facebook, tuseme TikTok au Instagram, ushawahi kuposti chochote?
Kuhusu muziki?
Yeah.
Hapana, kuhusu muziki sijawahi kuposti Facebook, TikTok, Lakini nishakuwa na konte yenye ndakuwa na posti hemo vitu vyangu juu mimi na nishaanza kazi sasa rasmi.
No. Okay.
Ha.
Yeah. Lakini ushagawahi kuchukua simu yako kidogo ukachukua video kwa kuweka mashabiki zako kwenye attention?
Sema kwa Kiswahili kia mzuri. Ukiniambia attention kama attention kama vitu gani sielewi, msema kwa Kiswahili kia bien.
Nasema hivi, tuongelee labda Kiswahili cha Kongo. Kipindi ushagawahi kuchukua simu yako ukakaptire petit video kwa ajili ya kuweka mashabiki yako kuna nini kwenye utayari, tuseme labda kwenye utayari wa kupokea kitu chochote kutoka kwako?
Hapana, lakini nishakawahi kufanya interview sasa mnanifanyia hivi.
Okay.
Nikaambia tu mashabiki zangu bakwe tu pre, nikawaletea vya bien.
Okay. Naam.
Ya mkonte yangu siatia kitu. Siwezi penda mashabiki yangu wengine mkonte yangu wakute vitu vyenye haviko sawa. Ifo wakute vitu vya mzuri.
Yaani niko hapa na batayarisha surprise. Surprise ba mingi hawataelewa au wengine wataelewa.
Kwa upande wa kwetu tunasema surprise.
Hivyo hivyo, mbona unaelewa.
Yeah. Kwa mashabiki zako unawaandalia kitu ambacho ni surprise.
Ndio, maana watarajia surprise ya bien sana.
Okay.
Surprise hata wasemaki usanzi niongeze ongelesha hapa nikeropoka niseme surprise yangu.
Yeah. Okay. Na tuseme labda unajiandaa kwa kiasi gani hivi?
Najiprepare sana sana.
Okay. Yeah.
Ni vile tu preparation ya mtu haikuwaki kusura nini, lakini najiprepare sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Nipo na Liz B, tunakwenda kupiga mastori mawili matatu. Ni msanii, ni mwanasanaa mwenzetu kutoka DRC Congo. Mtakwenda kujua mengi kuhusu Liz Lee. Sister, na kipindi upo huko DRC, kuna labda kuna wanasanaa au wasanii wa huku kwetu ambao labda hawajawahi kwenda kule DRC kupiga show, lakini labda ulikuwa unaona mtandaoni nini eh?
Follow ndio alikuwa anafika kule lakini hakuwahi kufika Uvira. Sikumsikia aka peut-être.
Okay. Yeah.
Lakini mwingine mwenye jina yake sijui njo enye mimi najua sijui njo ya usanii enye mimi najua ni Sadi, sijui Sadi.
Mm-hmm.
Hapo uli njo mimi najua kufuatilia sana. Ki wengine
Okay. Sadi wa wapi huyo Sadi?
Mimi sijui, nilikia mkuta tu hapo kwa mimi nakuya.
Okay.
Nikasikia nyimbo yake kama mbili hivi zikanifurahisha.
Okay. Labda ungetuambia wimbo wake fulani, labda tunaweza tukaukumbusha anaitwaje kwa jina la ustaa.
Siku njoo tu ya kwanza mimi naisikia.
Okay.
Yaani mimi kuile kuisikia tu ikaniingia mkichwa.
Okay. Yeah.
Bengine nawafuatiliaka mekupenda, unaona kufuatilia mtu na usimpendi.
Yeah.
Yeah. Bali wawili tu ndio wenye kuconsider sana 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 ni Follow.
Yeah.
Yaani Follow nampenda sana.
Okay. Yeah. Na vipi labda unasema Follow unampenda sana.
Sio kimahusiano lakini napenda kazi zake.
Unapenda kazi zake, si ndio? Mashabiki kweli wao wanawategemea wao, maana wao ndo kama wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu, yani wao ndo kama kioo cha jamii. Sijui kwa upande wako wewe.
Mimi siwategemei vile.
Okay.
So unajua ndio maana nisema hapo usitegemee mtu mmoja.
Yeah.
Sasa huyo mtu mmoja mnategemea huyo huyo. Kuko mwaka kama aliweza kuniambia hivi. Ase Lize bado kwa anakata matunzo sana. Yaani ni mwanamke wa kwanza kanta matunzo mai kambi. Nikasema kumbe mie tunzo ya 2026 mimi ndakamata hata ikamata. Kama nakamata zingine hii tu hatakamata. Peut-être Mungu akamate pumzi yangu, lakini kama niko tunapumua hivi ya 2026 napita nayo.
We una uhakika gani wa kusema eti tunzo ya mwaka 2026 ni lazima wewe upite nayo?
Sijui ndafanya kazi ya mzuri.
Okay.
Na nina prepare kazi ya bien.
Okay.
Jua kunipatia tunzo ya yaani yeye ndio ananipatia nguvu ya mimi kubeba tunzo ya ifo tupinzane naye. Maana mimi ndio mpinzani wake sasa.
Yeah. Je, ikitokea tena Dogo Zuu akichukua hiyo tunzo wewe utajisikiaje?
Na hawezi kamata. Juu yeye ni nani?
Yeye ni msanii mkubwa hapa.
Ndio, na sisi tuko wasanii wakubwa. Yeye alipatia Mungu nini? Jua hakuna kanta matunzo.
Okay.
Sasa ya 2026 mtarajie Liz B kukanta tunzo ya 2026.
Yeah. Na una kipi cha kuambia mashabiki kwa hilo?
Benda waambia tu wasitegemee mtu mmoja sana. Bategemee watu wengine na hapo watu ndio wako navunja wengine nguvu. Yaani mkimtegemea mtu mmoja mnavunja wengine nguvu. Yaani mnavunja basanii wengine baba na mke nguvu. Sasa mimi hakuna mtanivunja nguvu.
Okay.
Yaani nakia najiprepare. Nilikia nalaga kwetu.
Au umekuja umejiandaa umetikisa buyu nini?
Hapana, pamoja na Mungu kaka.
Naona kama unajiamini sana, ni tofauti na tunavyochukulia hapa mzee.
Hapana, usi nikose kujiaminia yeye kwanza. Aye tu kwanza leo. Mtu tu akianishushe kwanza atanishusha aye. Namzidi vitu vingi sana. Sasa na mimi mtu nikikuzidi vya mingi. Hapo unanipatia focus ya mimi kujiamini.
Okay.
Yeah.
We unavyojiona unamzidi Dogo Zuu kipi?
Ah, we kaka we.
Labda mimi sioni, labda ungewaambia mashabiki, wasanue mashabiki we ni kipi ambacho unamzidi Dogo Zuu?
Namzidi vitu vingi.
Kama kipi?
Burefu, sura, forme, yani namzidi tu.
Forme yani umbo.
Yani Tai. Nani yangu, fiziki yangu gisi iko yeye namzidi sana. Yaani hawezi jitia kumi.
Hivyo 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 hata Dogo Zuu naye pia sio mbaya, naye ni mzuri, naye pia iko na forme kama hivi huko nasema. Sasa hapo ni kama unatanganya. Yaani wewe tuweke kwanza wazi vizuri. Hatujakuelewa mpaka hapo.
Iko na forme, ana yangu, ana saa yangu. Yaani kama kwa wengine wasanii wanamke hapa besi ya. Yaani shamona life hivi.
Ukaona kabisa
Anizidi.
Akuzidi.
Yaani anizidi.
Okay.
Yeah. Kuko wengine wanamke besi yaona, peut-être mbale wanamke bako samia we bananizidi, lakini yeye anizidi bwana na we
Yeah. Akuzidi.
Yaani anizidi kwa chochote.
Na labda tuseme ushawahi kuna msanii yoyote ambaye ashawahi kuja kutembelea hapa nyumbani?
Ndio.
Kama nani?
Prophet Dickson ashakuya.
Prophet Dickson ashafika hapa? Unafahamiana naye?
Ndio mtu tuko nafanya kazi saa hii.
Okay. Yaani yeye ndo CEO wako au yeye ndo manager kabisa?
Iko njo manager wangu. Manager wangu iko. Yeye ni mtu tu tunafanya kazi sasa vile Nyago, na sijui kama Nyago ni manager wa Dogo Zuu sijui. Lakini mie na Prophet Dickson tunafanya kazi sasa Nyago na Dogo Zuu wanafanya kazi.
Okay. Yaani Prophet Dickson yeye ni kama vile CEO wako, si ndio?
Kama ndio CEO maana yake.
Yaani CEO tunamaanisha mkubwa wako kikazi.
Yeye ndio mkubwa wangu kikazi.
Tutegemee nini hapo katikati?
Hakuna, kazi tu, mtegemee kazi tu.
Kazi tu. The way hata Nyago na Dogo Zuu walianza kama mlivyoanza, mwisho wa siku Nyago akaja kutangaza kuwa Dogo Zuu ni mke wake. Tutegemee hicho kutoka kwenu?
Hapana, mimi sina ushamba ya hivyo.
Mahusiano sio ushamba ujue.
Sasa kuko mahusiano mteza anza, mahusiano mnaanza kisha mnakia fa kazi. Sasa kuko kazi mnaanza kazi kisha mnaanza mahusiano. Ile ni ushamba.
Ni ushamba kiaje?
Sasa mtu ukiforme mtu kitu hata nini niseme aye.
Okay.
Tayari ukiforme mtu ule mtu unafundisha anakuwa anakukonsideresa baba yake. Yani mie Dickson namukonsideresa baba yangu, si alinifundisha na alikuwa anifundisha.
Okay.
Sasa mtu mwenye ananifundisha ndakuwa na mahusiano haya.
Yeah. Okay.
Hapana, mimi siwezi fanya kitu.
Okay. Na una kipi labda cha kuwashauri wa watu?
Bon, en fait kila mtu na akili yake. Kila mtu na akili yake, lakini sio sawa. Mtu mko naye mkazi, tusiige vitu juu tunaona mtu anafaa hivi na sisi tunafaa hivi.
Yeah.
Vitu vya kuiga ni vitu vya mubaya sana.
Of course.
Me kama mnaanza mahusiano kisha mnashauriana, bwana mtu wangu tufanye hivi 1 2 3 pale fresh. Lakini kama mnaanza kazi muendeleshe tu kazi.
Okay. Na una kipi cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Mie bashabiki yangu point foko kwanza yenye ndabambia mimi nawapenda, na ingine bakae mkawa kula ashana waletea kitu kimoja bien, yani kia mzuri sana kia kukia mpindua huyo sijui malkia.
Okay.
Kwanza mwe mnajua neno malkia. Neno malkia mnajua malkia wa Uingereza jina yake nani?
Queen Elizabeth
Sasa kisha huyo malkia mnamuita Dogo Zuu ni malkia wa nani? Zuu ni malkia wa wapi?
wa hapa nyumbani kwetu.
Sasa mimi niko Faransa huko. Sasa mimi ndio malkia mwenye nakuya sasa kumpindua. Yani mie mfasi yake mimi nakamata Malkia Elizabeth. Yani yangu mimi najulikana, sio ya kuunga.
Okay.
Ba shabiki yangu watarajia vitu vya mzuri, niko waletea vitu vya bien sana. Nikiwa waletea ngoma ya moto, ni ya ba garçon, ni ya ba fille, ni ya ba mama na ni ya batoto.
Okay. Okay. Okay.
Merci beaucoup.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Ya, bila kusahau nyuma ya kamera yupo Lom des Hommes. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana.